Popote pale ulipo, naamini uko salama. Karibu sana popote pale ambako unaungana nasi, ukihakikisha kwamba tayari umeshakwisha kusubscribe kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat kwenye Instagram pamoja na Twitter natumia jina la Kevin Novat, unaweza ukanifollow pale. Baada ya hapo nikakufollow back, then tukaungana kama sehemu tu ya wale ambao tutakaofikishia taarifa mbalimbali ambazo zinachukua nafasi nje ya Tanzania na Tanzania kwa ujumla pia, na baada ya hapo pia tukawa sehemu ya familia hii kubwa ya Dream Online TV. Ninayo taarifa kuhusiana na Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Mara baada ya kutambua kwamba hawa miamba wanakutana katika hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ziko baadhi ya juhudi zimeanza kufanyika kwa pande zote mbili, lakini Young Africans tayari wamewapiga chini ya Simba Sports Club mara baada ya kuwalipa stahiki zao wachezaji wa timu hiyo, ikiwa ni kama sehemu pia ya motisha kuelekea katika mchezo huo, lakini pia ikiwa ni sehemu ya jukumu ambalo walistahili kulifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye pambano hilo kubwa na gumu ambalo kwa kiasi kikubwa ni pambano zuri ambalo litakuwa na wakati mzuri kwa timu zote. Na kesho hizi timu zote zitakuwa uwanjani. Young Africans atakuwa uwanjani akikaribishwa dhidi ya Kagera Sugar kama sijakosea, lakini pia Simba Sports Club atakuwa dimbani kukaribishwa dhidi yao na Namungo, ambako ni hapo hapo ambako pambano hili likishamalizika wekundu hawa Msimbazi Simba watakabidhiwa kombe lao kama sehemu ya ubingwa walioweza kutoa katika msimu huu wa 2019 2020. Mara baada ya kulifahamu hilo, ni kamba unaweza ukasema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mmekwisha. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema ama unaweza ukalisema jambo hilo. Ni mada ya uongozi wa Young Africans kuwalipa wachezaji wake mishahara ya miezi miwili sambamba na bonasi zao za mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la FA. Hasa hii ni ya moto sana kwa sababu mara baada ya motisha hii kinachotakiwa ni ushindi pekee katika mchezo huu utakaopigwa katika dimba la taifa hapa Dar es Salaam, na tutashuhudia moja kati ya pambano ambalo litakuwa la aina yake, ikiwa ni mara ya tatu kwa miamba hawa wa soka kukutana katika msimu huu wa 19-20 mara baada ya kukutana mara mbili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ile ya kwanza walikutana ikatoka suluhu. Ya pili wakakutana Young Africans wakashinda goli 1-0, na hii wanakutana tena kwenye pambano kubwa na zuri la nusu fainali ambalo litampa mmoja kati ya hawa nafasi ya kutinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Nani ambaye atafanikiwa kutinga katika hatua hiyo? Tukutane tarehe ya 12 mwezi huu, ambako ni mara baada ya mchezo wao wa kesho ndio ambako watakuja kukutana Dar es Salaam, na wote watarejea Dar es Salaam mara baada ya kutoka ugenini katika michezo tofauti tofauti ambayo watakuwa waicheza. Na Young Africans pia wamepata favor mara baada ya ratiba yao iliyokuwa wacheze tarehe 9 ikarudishwa hadi tarehe 8, yani kesho. Na mara baada ya hapo nadhani wana wakati mzuri wa kuona namna gani na jinsi gani ya kuweza kuweka mambo sawia. Hiyo yote ni katika kuelekea mchezo pia nusu finali ya kombe la FA ambako utakutanisha watani wa jadi Simba Jumapili hii kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, katika mchezo huu ambao unatarajiwa kujawa na upinzani mkubwa. Young Africans wataingia uwanjani wakihitaji rekodi ya ushindi ili wavuke pia hatua ya finali ya kulichukua kombe hilo la wafuzu pia kucheza mashindano ya kimataifa, wakati Simba wenyewe wakitaka kulipa kisasi cha kufungwa bao 1-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini tumetazama taarifa hii na tunayo taarifa pia kuhusiana na wachezaji hao ambao walilipwa mishahara na bonasi hizo. Sasa ikiwa ni saa chache mara baada pia ya kuanza safari ya kuelekea Musoma, wakati akicheza mchezo wao dhidi ya Biashara United, kwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Biashara United ambao ulitoka suluhu ya kutoka kufungana ni 0-0 katika dimba lile la Karume pale Musoma, likiwa ni moja kati ya pambano ambalo kiwanja pia kilinyima ladha pambano hilo, na ni wakati unatazama mchezo pia nilikuwa naona aina mchezo ulikuwa unachezwa ulikuwa hauna ladha au ridhishi, yani kwa maana hiyo. Na lengo la kulipa pia madai hayo ni wachezaji ni kuongezewa pia morali kwa kucheza kwa bidii, wafanikishe ushindi katika mchezo unaofuata kombe la FA. Hakuna mchezaji yeyote anayedai mshahara na bonasi ya mechi ya ligi pamoja na FA.
Viongozi wameona pia umuhimu wa mchezaji ama mchezo wa nusu fainali watakaokutana na Simba Sports Club, na ndiyo sababu pia wakawalipa mishahara na bonasi wachezaji wetu ili kuweza kuwa salama pia, lakini waweze kuzungumza kwa lugha moja. Sasa hivi wachezaji ndio tunawadai wao kwa kuhakikisha kwamba wanafanikisha ushindi katika mchezo utakao bakiza, ukiwemo huu wa utakaochezwa dhidi ya Kagera Sukari na ule tu wa Young Africans dhidi ya Simba. Uongozi unachukua umuhimu mkubwa sana mchezo huo wa FA ambao tutapocheza pia dhidi ya Simba, hivyo tumekamilisha malipo yao ya mishahara na bonasi. Pia uongozi hivi sasa unaenda kambi nzuri tu ya timu katika kuelekea mchezo wetu, watani wetu, ambayo nazungumzia kuhusiana na maandalizi hayo. Alipotafuta ofisa habari wa Young Africans Hassani Bumbuli mtaalamu kuzungumzia swala hilo, anasema sisi tumeandaa utaratibu mzuri tu wa malipo ya mishahara ya wachezaji, hivyo katika timu yetu hakuna mchezaji anayedai mshahara wala posho iwayo yoyote ile. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vitaendelea kuwaweka salama zaidi Young Africans kuelekea katika mchezo ambao nadhani unakutanisha miamba hawa wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia kukutana na Simba. Nadhani watakuwa na wakati mzuri zaidi wa kuona jinsi na namna ambavyo kwa kiasi kikubwa watajiandaa na kuweza kuweka mazingira sawa bin sawil. Lakini yote kwa yote, naamini tunakutana vyema kabisa katika taarifa zetu mbali mbali. Na upande wa Simba wenyewe pia wanaendelea kujichimbia pale Mtwara kwa zile kwamba wanaendelea kujiweka sawa pia kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Namungo wa kesho, lakini pia mchezo dhidi ya Young Africans. Mara baada ya mchezo dhidi ya Ndanda, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeendelea kubakia mkoani Mtwara kwa ajili ya kujiandaa na mechi mbili muhimu dhidi ya Namungo siku ya Jumatano na ile ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup itakayopigwa Jumapili dhidi ya Young Africans. Kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba amesema mechi zote mbili ni muhimu na wanapaswa kushinda ili kudhihirisha kwamba ama kudhihirisha umma kwamba wamestahili kuwa mabingwa wa nchi kwa mara ya tatu mfululizo. Sven amesema kikosi kimebaki Mtwara na kinaendelea na mazoezi kwa kipindi ama vipindi viwili kwa siku ya asubuhi na jioni, kujiwinda pia na mechi hizo mbili ambazo wanapaswa kupata matokeo ya ushindi. Kikosi kinaendelea kubaki hapa kujiandaa na mechi yetu ya Jumatano dhidi ya Namungo na ile ya Jumapili ya FA. Zote ni mechi muhimu, kikubwa tunahitaji kucheza vizuri ili kupata ushindi. Kocha Sven Vandenbroeck mara baada ya mchezo dhidi ya Namungo, kikosi kitarejea tena Mtwara na asubuhi ya siku itakayofuata kitasafiri hadi Dar es Salaam. Mara baada ya mchezo dhidi ya Namungo takabidhiwa pia taji letu la ubingwa, kwa maana kwamba takabidhiwa kombe lao msimu wa 2019 na 20 ambalo pia limetwaliwa wakiweka historia kubwa ya mechi sita mkononi kabla ya kukamilika kwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa utaona kwa kiasi gani Simba Sports Club wameendelea kuivutia kasi ama kuvutia kasi mchezo unaofuata dhidi yao na Young Africans, na Young Africans wamelipa mishahara. Kwa hiyo utaona nipige nikupige, hali inakwenda vizuri kwa pande zote mbili. Kwa upande ya Simba unasikia hali ilivyo, kwa upande wa Young Africans unasikia hali ilivyo. Kwa hiyo nadhani wanaileta ladha halisi ya pambano hilo la wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans hatua ya nusu finali, na kwa kiasi kikubwa utaona ama kupata picha halisi ya kile kinachochukua nafasi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika pambano hilo ambako pia Bernard Morrison BM amesafiri kuelekea kule Bukoba kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans kitakachocheza na Kagera Sukari katika moja kati ya mchezo pia wa kuivaa ni kesho. Lakini pia kwenye mchezo unaofuata Jumapili dhidi ya Simba Sports Club ni moja kati ya pambano pia ambalo limesababisha yeye kuweza kusafiri kwenda kuongeza nguvu na kujiweka fiti pia binafsi kuhakikisha kwamba anakuwa vizuri kuelekea katika mchezo huo. Ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vitatazamwa zaidi kwa kiasi kikubwa katika pambano hili, na moja kati ya vitu ambavyo naviona nadhani pia vinachukua nafasi na kuweza kutupa picha halisi ya kile kinachochukua nafasi kwa kiasi kikubwa kwenye pambano lote, na kwa kiasi kikubwa kuelekea katika pambano hilo nadhani kuna picha halisi ya kuitazama hapa kiuchezaji kwa wanasoka. Unaweza kaona kwa kiasi kikubwa kile ambacho kinachukua nafasi na nini kinafaa kuweza kufanyika katika uhalisia wa mchezo huo, na unaona ni mchezo wa aina gani Simba dhidi ya Young Africans kwenye kombe la FA, kwa maana kwamba hatua ya nusu finali itakuwa ni pambano la aina gani? Unaweza ukaniandikia pia hapa maoni yako kuhusiana na pambano hilo. Unadhani litakuwa na ushindani kiasi gani? Nani ataibuka na ushindi? Unaweza pia ukaandika hapo na Moja kwa moja pia tukawa tuko pamoja na kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi na ukweli kuhusiana na uhalisia wa matokeo ambayo yanastahili kuweza kupatikana. Nadhani matokeo ama mojawapo ya matokeo haya ni pamoja na kile kinachochukua nafasi. Lakini taarifa mbaya kwa upande wa Young Africans ilikuwa ni kuhusiana na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, lakini taarifa njema pia ni kwamba daktari wa klabu ya Young Africans Dr. Sheikh Ngazija amesema kiungo wa klabu hiyo Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima hajaumia sana, na hata leo jana anaweza pia kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya mazoezi ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Kagera Sukari kesho, mchezo ambao utafanyika Alhamis, yani utafanyika Jumatano, yani tarehe 8, ambako ulipangwa kufanyika Alhamis lakini imerejeshwa nyuma na utafanyika kesho tarehe 8. Kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri. Kiungo fundi namzungumzia Fadhila Kizima na Niyonzima atakuwepo na kuelekea kwenye pambano dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ndo kabisa anadaiwa kwamba lazima atakuwepo. Ni miongoni mwa wachezaji wanaotumainiwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Young Africans, lakini pia wanaohofiwa sana kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo nadhani pia itakuwa ni wakati mzuri sana kwa mashabiki wa Young Africans kumshuhudia. Lakini kwa upande wa Shomari Kapombe, yeye kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, huyu tukutane naye katika msimu ujao, mwanzoni mwa msimu ujao, kwa sababu ya majeraha aliyopata, na kocha ameelekeza kwamba hato kuwepo katika kikosi hicho, kwa maana kwamba hatokuwa eneo ama hatakuwa sehemu ya kikosi hicho katika michezo iliyosalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la FA. Haya ndio mambo ambayo yamewekwa hadharani na nadhani unaipokea kama ambavyo nimekuletea moja kwa moja. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Karibu sana popote pale ulipo kupitia hapa Dream Online TV, hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania bila tatizo la aina yoyote wala mkwamo wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo utakuwa umeungana na taarifa mbalimbali, updates kibao. Pia kwenye Instagram unaweza ukatembelea Dream Online TV kwenye page yetu pale ziko taarifa mbalimbali za kimichezo. Nishukuru pia wote ambao wanaendelea kufacilitate na kuendelea kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakuwepo pale, ikiwemo Elisha Urasa. Salute sana brother. Mimi naitwa Kevin Novat kama nilivyokuambia. Baada ya hapo unaweza ukaniambia chochote pia kwenye comments, lakini pia ukaandika kuhusiana na taarifa hiyo. Nadhani Young Africans kutoa motisha ya fedha, lakini pia kulipa mishahara ya wachezaji miezi miwili, nadhani inaweza ikaongeza kitu kuelekea kunako mchezo wa nusu finali dhidi ya Simba Sports Club.